Huyo askofu wangu anaitwa Silas Yego akaniambia, I wish Christians would be like Muslims.
Samia ni Iraki, huwezi. Maana yake dunia inakokwenda itakuwa Islamic State. Na ile empire ijayo, sikiliza vizuri, empire ijayo itakayoila dunia yote itakuwa ni ile dola ya Kiislamu imeungana wa Russia, imeungana wa China.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa.
Tumerudi kuwakashifu. Sasa unashindwa ikiwa Mtume Muhammad peke yake ndo duniani, mpaka mapasta na mabishop na maarchbishop na mapapa na manani wanasema Uislamu itabaki. Deputy President amewaita watu kwenye iftari, akavalishwa kanzu, anakaa kama Abdullah bin Salul. Anasema yeye Ukristo wake umejengwa kwa misingi ya Uislamu, kwa sababu bishop wake Yego alimwambia, mimi natamani Wakristo wangekuwa kama Waislamu, wanaye mahaba na mapenzi na kujitolelea kumwabudu Mwenyezi Mungu mara 5 kwa siku, hata yatiaka yakini, mpaka inawafikia. Ni maneno, sio mimi. Wacheni jamani niweke. Jamani wacheni huyu asikie. Deputy President wake anasema Ukristo wake ameujenga kwa sababu kuna watu wanamlaumu yeye Mkristo. Anatoa sadaka sana, pesa alizo nyafura za umma. Na shekhe wetu akasema Abu Qatada, walai siasa ni mbaya. Siasa ukipewa siasa unaweza badilisha aya ya Qur'ani ukamtetea mtu. Anasema siasa Abu Qatada, Mwenyezi Mungu kama we ni mwizi Mungu akurehemu. Maana kuna pia wezi wengine wenzako.
Unajua Salim, wewe Muislamu unaenda kanisa Jumapili kuomba kura huko. Wanafunga macho wakiomba. Wewe unacheza na siasa.
Siasa jamani, siasa imeniogopesha. Ngoja nimwekee huyu asikie Deputy President wa Republic of Kenya, sio maneno yangu.
Sana Waislamu. Sema maneno ama mambo matatu hivi. Ya kwanza, mimi nataka niwashukuru sana Waislamu. Nawashukuru sana kwa sababu imani ya Ukristo niliyo nao imechochewa sana na Waislamu. Nilikuwa na nafasi moja na askofu wangu anaitwa Silas Yego. Huyu askofu akaniambia, mimi niko na wivu sana na ndugu zetu Waislamu, vile wanavyopenda Mungu, vile wanavyochukua muda wao kuomba mara tano, vile wanavyoendesha mambo yao na kulinda imani yao. Huyo askofu wangu anaitwa Silas Yego akaniambia, I wish Christians would be like Muslims. And I know Silas Yego is somewhere and possibly he's listening. That's what he told me. Nyinyi mnanielewa? Akasema, I wish Christians were as serious in their faith like na kulinda imani yao. Huyo askofu wangu anaitwa Silas Yego akaniambia, I wish Christians would be like Muslims.
Takbir! Mnaambiwa na Deputy President, nyinyi mnafaa muwe kama Waislamu. Yaani maana yake muwe Waislamu. Ndio maana yake hiyo. Hiyo ni balagha tu, anapita kando. Alafu wewe unakuja kwa huyu ni Deputy President, wewe hata nyumba 10 haujulikani.
Lakini kura za Waislamu sioni akipata.
Huyu hata nyumba 10 hayuko hata kwenye nyumba 10. Huyu ni Deputy President wa Republic of Kenya.
Ako na kanzu na kofia siku hizi.
Ako na kanzu na kofia. Anasema Silas ni bishop wa Uasin Gishu. Sijui kama ameritaya ama bado anaendelea. Na amesema anasikiza maneno haya ninayasema. Angetamani sana. Na kuna archbishop wa Orthodox anasema Europe, archbishop Niko nayo. Unajua mimi ndio vitu mimi siingiangi kwa mtandao kwa kusema Fatuma Wankuchale. Natafutanga Uislamu unachokozwa wapi, Uislamu unapata faida gani, siasa gani inaendelea. Kwa hivyo najua siasa, ndio ukiona nikiongea kwa siasa huwa sibahatishi. Nikiamka naangalia CNN, nasikiza BBC, naona Al Jazeera, napata information dunia inakwenda. Ukitaka kuwa mwalimu mzuri lazima upate information. Hata ile usiku wanapigwa wale wa Palestina katika msikiti Al-Aqsa, wakipigwa habari mimi ninazo tu, natafuta kwa sababu sitaki kubaki nyuma, nataka nikwende na wakati. Archbishop wa Orthodox anasema Europe, kwanza alianza Pastor Gwajima, mkitaka naweza kuwaekea, akasema Europe by 2050 it will be an Islamic state. Europe hii ni Gwajima anasema, sio mimi.
Insha Allah.
Jamani, niwekeni msikize, maana hiyo ndo muhimu sana hata kuliko hii ambayo huyu ni omena samani pole. Yaani huyu ni mtu mdogo sana, tumetumia mfano asije asema nimemtukana. Pastor Gwajima, sikizeni jamani, sio mimi. Pastor tena sio pastor, bishop anatisha serikali ya Tanzania nzima. Akikohoa Bishop Gwajima wanaitika. Serikali, rais wa nchi Gwajima akikohoa anaitika. Bishop Gwajima anajulikana. Anajulikana. Sasa wachani niwawekee msikize from the horse's mouth. Na hii ndio muhimu. Alafu nikuwekea Bishop, Archbishop wa Orthodox anasema the world will be an Islamic state. Takbir. Na Mtume alisema Uislamu utafanya nini? Utatawala. That is it. Sio maneno yangu jamani, msije mkanipeleka huko kwa polisi. Jamani, msiseme mimi ndio nasema, mimi nanukuu tu jamani.
Wakikupeleka mimi nakutoa, usiwe na wasiwasi.
Jamani, mnazoeanga kunionea sana jamani. Sio mimi bwana, mimi nanukuu tu jamani. Jamani msinisulubishe. Ndio jamani, mimi sitaki kuzungumzia maneno ambayo nitakuja kuulizwa kesho akhera.
Mimi nakwambia baada ya miaka 2050 Ulaya yote ni Islamic State. Mimi nakwambia baada ya miaka 2050 Ulaya yote ni Islamic State. Hiyo ni hakika, ni research. Ni research kwa sababu mzungu anazaa kamoja, wawili wanazaa kamoja. Wale wahamiaji wamehamia kule, tena wanahamia wale wanaruhusiwa kuoa wanawake watatu. Ameingia kwenye nchi yetu na anazaa watoto 8 wanakuwa raia wa Uingereza. Mpaka sasa hivi East London mbunge wake ni Muislamu. Uingereza makanisa mengi yamebadilika kuwa misikiti kwa sababu watu wanapungua idadi, Waislamu wanaongezeka. Kwa hiyo inaweza kusemwa baada ya miaka michache 2050 tu Ulaya yote, Ufaransa inaanza. Ufaransa yote ni dola ya Kiislamu. Ujerumani dola ya Kiislamu. Marekani dola ya Kiislamu. Zamani miaka 20 iliyopita Wamarekani 800,000 walikuwa Waislamu. Leo ni Wamarekani milioni 10 Waislamu. Wanaongezeka, wanaongezeka. Kuzaana watu wanapungua, lakini wale wanaohamia kule, wahamiaji wanaruhusiwa kuzaana. Ndivyo hivyo Wakristo ambavyo huwa wanapoteza territory zao. Wakristo wazembe vibaya mno. Wana relax, wanasema unajua sisi bwana ni demokrasia. Nani alikwambia demokrasia ni mpango wa Mungu? Nani alikwambia kwamba demokrasia ni mpango wa Mungu? Nani alikwambia? Wao wanayakaribisha yale mabwana yanakwenda kuanza misikiti. Kuna misikiti Switzerland, kuna misikiti Sweden, kuna misikiti Norway, lakini wewe huwezi kuruhusiwa kwenda kuanza kanisa Saudi Arabia. Huwezi kwenda kuanza kanisa Iran, Iraq, huwezi. Maana yake dunia inakokwenda itakuwa Islamic State. Na ile empire ijayo, sikiliza vizuri, empire ijayo itakayoila dunia yote itakuwa ni ile dola ya Kiislamu imeungana na Russia, imeungana na China. Na huko ndiko mpinga Kristo na atakayekata watu vichwa atatokea.
Mmemsikia Gwajima? Huyu ni Bishop Gwajima wa Tanzania. Anatabiri ulimwengu utakuwa Islamic State na Europe karibuni. Amepatiana 2050. Itaanza na Fransa, Germany na Europe nzima na Amerika, na anatoa statistics. Na ndio Uislamu, kwa sababu Uislamu ni dini ya kweli na haijengi kwa misingi. Makamu wa naibu rais wa Kenya anasema Bishop Silas Yego alimwambia anatamani Wakristo wangekuwa kama Waislamu. Waislamu ndio wanampenda Mungu, wanashikilia Mungu, wanamwabudu Mungu, wanamtumikia Mungu kwa moyo wao wote, kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote, Mali zao zote wanamtumikia Mungu. Kila mahali wakienda lazima watajenga msikiti. Wana hiyo mahaba ya kumpenda. Huyu ni Bishop Gwajima, na ile latest imetoka ni Archbishop wa Orthodox Church. Anasema in the new future that the world will be under the Islamic State. Watatawaliwa na khalifa na amani itarudi na kila kitu. Hii si maneno yangu jamani, usirekodi hapo upeleke huko useme Salim Deda ndio anasema. Sio mimi jamani, msinisulubishe. Na sio naogopa, mimi nanukuu tu maneno ya watu. Aliyasema maneno haya miaka 20 iliyopita. George Shah akasema 100 years from that Islam will rule the world. Alisema Mtume Muhammad miaka 1450 iliyopita kuwa Uislamu utatawala dunia. In the four corners of the world Uislamu utaingia. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanasadikishwa na wale wasiokuwa Waislamu kutoka kwa vinywa vyao. Na haya ndiyo maneno aliyozungumza naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo ni Wakristo mnaelekezwa tu jamani, kweni Waislamu bana. Tuache hii ubishi ubishi ya pesa nane hii. Tuache hii.
Tutizame waumini, faida tuzipateni. Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali.